Karibu tuelekee kule Turkana ambapo ni afueni kwa wakazi wa eneo la Keleng, Turkana Kaskazini, baada ya shirika la USAID Nawiri kuzindua mradi wa maji katika eneo hilo. Mradi huo umegharimu shilingi milioni 9. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Kutan anakamilisha taarifa hiyo akiwa Keleng.
Eneo hili la Keleng limekumbwa na matatizo mengi tangu jadi, huku wengi wakiugua magonjwa mbalimbali kutokana na ukosefu wa maji. Lakini sasa mambo ni tofauti baada ya shirika hilo kutumia milioni 9 kuwachimbia maji safi ya kunywa. Hussein Nur ni afisa kutoka USAID Nawiri.
The water system we are handing over today is one of the 25 community water systems that USAID Nawiri is going to work alone in partnership with the county government of Turkana. And all these water systems are going to be what we call the multi-use water systems. As the chief officer have said, we have three main streams for human consumption, for livestock, as well as for farming.
This area in history inakuanga ikitumia maji ya mtoni. Used to get their water from the wells, ambayo imekuwa ikiweka kwa maradhi mbalimbali kama magonjwa ya hydatid, kalasa. But now I'm so happy that the community are running away from those diseases. Tutakuwa tumefurahia kupata maji safi fresh ambayo imekuwa na coverage area of 2 kilometers. They have elevated that tank with the minimal amount of 9 million, which we appreciate.
Serikali ya kaunti ya Turkana imepongeza juhudi za USAID Nawiri kwa kuipiga jeki serikali kwa masuala ya lishe bora na maji.
It is an effort that we cannot really take for granted from our partners, that today we are unveiling a project that is going to benefit the residents of Keleng. That USAID Nawiri, in partnership with the county government, or rather the government, have invested here to a tune of about 9 million.
Kulingana na Hussein Nur aliongoza hafla hiyo, amesema kuwa Nawiri inalenga kuweka miradi 25 ya maji katika kaunti ya Turkana, huku eneo hili likipokea miradi 14 ya maji ili kukabili ukosefu wa maji na utapiamlo miongoni mwa watoto na watu wazima.
The 25 water systems are going to be done across the county. Turkana North, which is one of the most severely affected areas, particularly during time of drought, is going to receive about 14 water systems. And this is not going to be just done by USAID Nawiri alone, but it's going to be in partnership with the county government of Turkana.
Wakazi wanaonufaika na mradi huo wametoa shukrani zao kupongeza wafadhili wa mradi wenyewe.
Amepatia sisi tanki ya maji. Sasa wakati Nawiri amekuja, amepunguza ugonjwa ya kukunywa maji ya laga.
Mashamba tuko naye, maji mingi tuko naye, watoto wetu hata saa hizi ukimwona hakuna mtoto mchafu, kila mtoto ako vizuri.
Na tunashukuru pia kwa sababu ya maji mingi ambayo wanyama zetu pia wanakunywa hizo maji.
Mradi huu unatarajiwa kunufaisha watu zaidi ya 100,000 katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Keleng, Turkana Kaskazini, mimi